Wa Agano la Kale ilikuwa ni Bwana na akubariki, Bwana na akubariki. Ilikuwa ndio salamu ya Kiebrania, na Mungu alinifundisha hicho kitu. Kwa hiyo salamu ya wateule wa Agano Jipya ambao ni Waebrania wa kiroho, salamu yetu ni Bwana na akubariki, Bwana na akubariki. Yes, ndio salamu hiyo. Hii ya Bwana Yesu asifiwe imekuja hapa katikati baada ya injili ya Yesu Kristo kutoka Yerusalemu na kwenda kwenye mataifa. Paulo alipoipeleka Uturuki, alipoipeleka maeneo ya Ugiriki ya sasa, akaenda akaipeleka mpaka Roma na maeneo yote ya Asia ya Kati. Baadaye ilipotokea anguko la injili, kwa maana yake kuinuka kwa dini na madhehebu ambao ukiyatafuta pale mwanzo hayakuwepo, yakaja na salamu tofauti tofauti. Kila dini na dhehebu ikaja na salamu yake. Sasa mwili wa Yesu haugawanyiki kwa namna ya madhehebu. Mwili wa Yesu ni ujumbe unaokuja katika kizazi husika, na huo ujumbe ndio utakaokusanya wateule kwa kizazi husika ili kuunda au kuamanisha kwenye mwili wa Kristo. Kwa salamu ya Waebrania wakati wote ilikuwa Bwana na akubariki. Sasa ujumbe wetu ni ule ule, nilisema ni ujumbe unasema jina la Kristo, jina Kristo na tafsiri yake katika ufalme wa Mungu. Jina Kristo na tafsiri yake. Juzi tuliona, nilikuwa najaribu kutoa utangulizi, lakini leo nimepewa kibali sasa kuuendea kwa undani wake. Wefungua moyo wako usikie, kuna siri zinaachiliwa za ufalme. Ni siri za kiungu, ni ujumbe wa siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Ujumbe unasema Kristo, jina Kristo na tafsiri yake katika ufalme wa Mungu. Jina Kristo na tafsiri yake katika ufalme wa Mungu. Jina Kristo lina tafsiri kubwa nne. Jina Kristo lina tafsiri kubwa nne. Tafsiri ya kwanza ya jina Kristo ni mwaliko wa wateule. Ni mwaliko wa wateule. Shika tu, unaweza kuandika. Jina Kristo, tafsiri ya kwanza katika tafsiri kubwa nne. Tafsiri ya kwanza ni mwaliko wa wateule wa Mungu. Ni mwaliko wa wateule wa Mungu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, jina Kristo lina tafsiri ni mwili wa dhabihu. Ni mwili wa dhabihu uliotolewa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu au kulipia gharama ya dhambi. Hiyo ni tafsiri ya pili ya Kristo. Ya kwanza ni mwaliko, kwa sababu huwezi kumjua Yesu kama hakuna neno la Yesu kwako. Ndio maana nasema imani chanzo chake huja kwa kusikia, na usikia huja kwa neno la. Kwa neno la Yesu linapokuja linaleta mwaliko wewe utoke kwenye mifumo ya ulimwengu na taratibu za dunia ili uje kwa Yesu. Sasa unapokuja kwa Yesu, jina Kristo litakupa tafsiri ya pili. Ni lazima likusamehe dhambi. Ni lazima usamehewe dhambi kwa sababu ulikuwa ni mwili wa dhabihu kwa ajili ya kulipia anguko lililotokea pale Eden. Hiyo ni tafsiri ya pili ya Kristo. Tafsiri ya tatu ya Kristo ni tangazo la kurejeshewa uzima. Tangazo la urejesho wa uzima. Tangazo la urejesho wa uzima ni tafsiri ya tatu ya Kristo. Huko mbele mtanielewa katika kanuni hizi ambazo Mungu alinipa. Tafsiri ya nne ya Kristo ni tangazo la kurejeshewa mamlaka. Mwanadamu alipoteza mambo manne pale Eden. Adamu alikuwa na mambo makubwa manne. Yote aliyopoteza pale Eden alipotenda dhambi. Kwa hiyo Mungu akaanza kuweka utaratibu wa namna atakavyomkomboa mwanadamu. Ndio maana nikasema jina Kristo ni mwaliko wa wateule, namba moja. Mbili, ni mwili wa dhabihu kwa ajili ya kukusamehe dhambi. Tatu, tangazo la uzima. Nne, tangazo la kurejeshewa mamlaka.
Bwana awabariki. Bwana awabariki. Kwa hiyo ufalme wa Mungu una anwani kuu. Ufalme wa Mungu una anwani kuu. Ufalme wa Mungu una anwani kuu. Na anwani kuu ya ufalme wa Mungu ni jina Yesu Kristo. Anwani kuu ya ufalme wa Mungu ni jina Yesu Kristo. Ndiyo anwani. Yaani hakuna namna yoyote ya mtu ataweza kwenda kwenye ulimwengu unaokuja. Huwezi kwenda katika utawala wa miaka 1000 kama huna hiyo anwani. Anwani hiyo ndio ufunguo wa ufalme wa Mungu. Ni jina Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio anwani kuu ya ufalme, au ni utambulisho wa ufalme wa Mungu. Ni utambulisho wa nini? Wa ufalme wa Mungu. Na nielewa vizuri hapo. Twende taratibu utalipata. Sasa ninausoma kama vile nilivyopewa. Sasa jina Yesu, jina Kristo lilianza kuchorwa kutoka kwenye Agano la Kale katika lugha ya maumbo na mafumbo. Nilieleza hata siku iliyopita, ile ya juzi, niliwaambia Biblia ina maagano makubwa mawili. Kuna Agano Jipya na Agano la Kale, au kuna Agano la Kale na agano nini? Na Agano Jipya. Sasa Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo na michoro. Mungu alikuwa anatumia michoro kwa lugha ya maumbo kutaja siri za rohoni, kwa sababu ilimbidi Mungu avae mwili ashuke duniani ili ayatengue kanuni za maumbo na mafumbo ili aweze kwenda rohoni. Kwa Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo. Agano Jipya ni agano la roho. Ndio maana unaona Agano la Kale Mungu anawapa Waebrania, anawapa kanuni kwa njia ya maumbo, kanuni kwa njia ya matendo ya mwili, kushika siku, namna ya kuvaa, namna ya kulima. Walikuwa wakilima shamba, hawakupaswa kuchanganya rangi mbili. Aliwaambia mtakula wanyama hawa, wanyama hawa msile, ndege hawa mtakula, hawa msile. Kwa aliweka utaratibu, samaki hawa mtakula, hawa msile. Alitumia lugha ya maumbo kuchora siri za roho. Hii ilikuwa ni Agano la Kale. Hii ilikuwa nini? Agano la Kale. Agano Jipya ni agano Mungu anatoa kwenye maumbo, anapeleka kutoa tafsiri katika ulimwengu wa roho au katika lugha ya roho, ili wanadamu wapate wokovu nje ya matendo ya sheria, bali itokane kwa njia ya neema, kwa njia ya imani ya Yesu Kristo. Na nielewa vizuri. Kwa jina Yesu, jina Kristo lilianza kuchora kutoka kwenye Agano la Kale. Mungu alianza kulichora kwa siri, kwa njia ya maumbo. Ndio tunataka tulione hili jina namna lilikotoka mpaka Yesu anakuja anaitwa Kristo. Nini maana ya Kristo? Na nielewa vizuri hapo. Twende taratibu utalielewa. Sasa fungua kitabu chako. Umeelewa? Fungua Biblia yako, kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 30. Hiyo ndugu msomaji.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja, akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa amshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Hapo hapo panatosha. Halo. Sasa angalia Mwanzo sura ya 32 Mstari wa 24 mpaka wa 30, unaona Yakobo wakati anatoka kwa mjomba wake Laban, wakati yuko peke yake amejitenga, Mungu alimtokea. Sasa wasomaji wa Biblia, Biblia hapa inataja malaika. Malaika ni mjumbe, ni umbile. Umeelewa? Huyu alikuwa ni Yesu aliyemtokea Yakobo. Alivaa mwili. Tutaenda taratibu mtanielewa. Kwa hiyo wakati amemtokea, wakati anashindana naye kulipofika alfajiri, anashindana Yakobo anataka abarikiwe. Umeelewa vizuri? Anataka abarikiwe. Na mkumbuke hapa Yakobo ana kila kitu, ana wake, ana watumwa, ana mifugo, ana kila kitu. Lakini alikuwa anatafuta baraka. Sasa lazima ujiulize, alikuwa anatafuta baraka ipi? Ndio maana akamwambia malaika, usiponiacha, yaani usiponibariki sitakuacha. Na Mungu alikuwa sio kwamba alikuwa anashindana nako, maana yake Mungu alishindwa kuondoka. Ulikuwa ni mchoro wa Biblia. Mungu alikuwa anachora maandiko kuleta siri katika siku za mwisho. Sasa akamwambia, akamuuliza jina lake, kwani wewe unaitwa nani? Akamwambia naitwa Israel, naitwa Yakobo. Akamwambia hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa nani? Utaitwa Israel. Unaelewa vizuri hapo? Hapo ndiko tangazo la taifa la Kiebrania lilitoka na jina la taifa. Naomba tuende vizuri. Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 30 lilitoka tangazo la uwepo wa taifa, jina la taifa. Na nielewa vizuri hapo? Kwa likatoka jina. Sasa Israeli maana yake ni nini? Ni mwaliko wa watoto wa Yakobo, watoto 12. Na nielewa vizuri hapo? Ni mwaliko wa watoto 10 na ngapi? Mbili waliomzunguka Yakobo. Na nielewa vizuri hapo? Hilo ndio jina la taifa lilitoka. Jina lenye watoto wangapi? Ndani yake lina watoto 12, ambao hao watoto wakatengeneza makabila 12 kulitengeneza taifa la Kiebrania. Na huu ndio mchoro wa jina Kristo lilipoanza kuchorwa kwa njia ya maumbo. Ndio tutakwenda taratibu, mtanielewa. Naelewa vizuri hapo? Yakobo alikuwa na watoto 12. Mtoto wa kwanza aliitwa Yuda, wa pili aliitwa Reuben, wa tatu aliitwa Simeon, wa nne aliitwa Lawi, wa tano aliitwa Dani, wa sita aliitwa Asheri, wa saba aliitwa Naftali, wa nane aliitwa Isakari, wa tisa aliitwa Zabuloni, wa 10 aliitwa Gadi, wa 11 alikuwa Yusufu, na wa 12 alikuwa Benjamin. Na nielewa vizuri hapo. Hao ni watoto 12 wa Yakobo waliomzunguka, ambaye Yakobo amebadilishwa jina, anaitwa nani? Israeli, jina la taifa. Kumbuka wakati huo Yakobo anatembea, bado ile nchi ya Kanaani inakaliwa na Kanaani, Wahivi, Wahiti, lakini Mungu alikuwa anachora mchoro wake kuelekea katika ukombozi wa wanadamu, kuelekea katika siku za mwisho baada ya kuja kwa Yesu. Na nielewa vizuri hapo. Naelewa vizuri. Twende taratibu, mtanielewa. Taratibu mtapata jawabu la jumla katika siri za Mungu, katika michoro ya maumbo. Kwa sasa Mungu akaanza kutoa jina la taifa. Na ndio maana maandiko yanasema pasipo shaka, yanasema Israel ni nchi ya Mungu. Israel ni nini? Ni nchi ya Mungu. Kwa nini ni nchi ya Mungu? Kwanza mchoro wenyewe ulichorwa, Mungu alikuwa anachora kuleta anwani ya ukombozi wa mwanadamu, kuyatengeneza maandiko kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote ya ulimwengu baada ya kuja kwa Yesu, ili kila mwanadamu atakayeliamini neno la Mungu apate wokovu. Kwa Mungu alianza kutumia taifa moja kuchora mchoro wake wa siri kuelekea siku za mwisho. Na nielewa vizuri hapo. Kwa hiyo Yakobo anabadilishwa jina, anaitwa Israel akiwa na watoto 12. Na sasa angalieni hapa, kuna michoro ya siri za Mungu. Biblia ni kitabu kilichojaa siri za Mungu. Kama hukupewa neema hiyo huwezi kuelewa. Unaweza kuona kila kitu ni sawa kwenye Biblia, lakini kuna siri za ajabu mno. Naomba ile flip chart mje hapa. Huwa tunatumia michoro pia ili kuonyesha mambo haya, ili tunapokwenda upate kuelewa. Tutakwenda taratibu ili muweze kupata kuelewa.
Twende haraka kidogo, tumia hilo kubwa, chomoa hilo kubwa. Yes, twende haraka kidogo, tunaenda na muda. Simama tu hapa, eh? Eza huku. Sasa taifa la Kiebrania liko hivi, unaweza kuchora mraba wako wenye marefu na mapana ni sawa, umeelewa? Hapa katikati anakaa mtu anaitwa nani? Yakobo. Umeelewa? Chukua, simama kwa hiyo. Anakaa Yakobo. Sasa Yakobo alikuwa na wake wanne. Umeelewa vizuri? Alikuwa na nani? Alikuwa na mke mmoja anaitwa Lea. Nani? Mweke mkono wako wa kuume kwenye huu mraba. Mweke Lea. Hapa chini, sawa? Kuna mtu aliitwa Zilpa. Sawa? Zilpa. Umeelewa vizuri? Huyu alikuwa kijakazi wa Lea. Alafu hapa mweke nani? Mweke Raheli. Nani? Raheli. Alafu hapa mweke Bilha. Alikuwa kijakazi wa nani? Wa Lea. Unanielewa? Ambao wote hawa walimzalia Yakobo watoto. Ambao sasa unaona kuna pande nne. Pande ya kwanza, pande ya pili, pande ya tatu na pande ngapi? Ikaleta namba ngapi? 12. Wakazaa watoto 12 waliomzunguka Yakobo. Na huyu Yakobo anabadilishwa jina, anaitwa nani? Israel, jina la taifa. Angalia mchoro huo. Na ndio maana wasomaji wa Biblia unaweza ukashangaa kwa nini Yesu alipotokea alikuwa na mitume 12. Umeelewa vizuri hapo? Ni hesabu za Biblia, ni biblical mysteries, ni siri za ufalme wa Mungu ambayo Mungu aliamua kuzichora kwa njia ya maumbo kwenda kwenye mifumo ya roho ili watu wapate wokovu. Kwa hiyo unamwona Yakobo huyu hapa anatokea kama mkuu wa ufalme wa kimaumbile kumtangaza Yesu, kwa sababu Yakobo alikuwa ni mfano wa Kristo. Umeelewa vizuri? Huyu Kristo sasa anaitwa Israel, ni mwaliko wa wateule watoto wa Yakobo wamzunguke Yakobo katika pande nne. Unaelewa vizuri hapo? Ndio maana nataka kuonyesha jina Kristo limetokea wapi. Ni michoro ya siri sana wakati Mungu ananifundisha. Sasa angalia pasipo shaka. Umeelewa vizuri? Jina la taifa limeshapatikana. Na hilo jina linaitwa nini? Israel. Lenye makabila mangapi? 12. Na nilipata wateule. Lenye majina makabila mangapi? 12. Na hayo majina makabila hayo 12 yanatengenezwa ndani ya mraba. Ndani ya nini? Marefu na mapana ni sawa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 unaona yule Mungu anajifunua kwa Yohana, sawa eh? Anauonyesha ule mchi, anasema marefu yake na mapana yake ni sawa. Mchoro ulitokea kwenye Agano la Kale. Tutakwenda taratibu mtalipata. Unaelewa vizuri hapo? Huyu ni Israel, kabadilishwa jina. Mungu alitumia umbile la Israel, umbile la Yakobo kuchora siri za Kristo atakapotokea duniani. Mnanipata vizuri wateule? Na ndio maana wasomaji wa Biblia niwaulize, ni vitabu vingapi viliandika maisha ya Kristo? Vitabu vingapi viliandika maisha ya Kristo? Bila shaka ni vitabu vinne. Kitabu cha kwanza kinaitwa nini? Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha pili kinaitwa Marko Mtakatifu. Kitabu cha tatu kinaitwa Luka Mtakatifu. Na kitabu cha nne kinaitwa nini? Yohana. Kwa nini vitabu pekee vinne kwenye Biblia vinaitwa mtakatifu? Na ni vizuri hapo. Ilikuwa ni siri za Mungu, ni mafumbo na maumbo yaliyotumika kutoka kwenye Agano la Kale kuyaleta kwenye tafsiri ya Agano Jipya, kutoka kwenye Agano la maumbo kwenda kwenye Agano la Roho. Umeelewa vizuri hapo? Andisha kidogo. Sasa angalia, huyu tumemchora ni Israel, sawa? Israel na taifa. Israel jina la taifa. Israel na mwaliko wa wateule, sawa? Wale watoto 12 wa Yakobo. Sasa muangalie Kristo. Tunatengeneza mraba mwingine hapa, sawa? Huyu ni Kristo Masihi au mpako mafuta. Kristo au Masihi au nani? Mpako mafuta. Amekuja huyu Kristo. Kristo anaandikiwa na Mathayo. Mathayo, weka mkono wako. Sawa? Mathayo mtakatifu, weka mkono wako wa kuume kwenye mraba. Hapa chini kwenye mraba andika hapa Marko nani? Marko mtakatifu. Hapa weka nani? Luka. Luka mtakatifu. Na hapa weka Yohana nani? Yohana mtakatifu.
Ni waandishi wangapi wameandika habari za Yesu?
Wanne.
Mungu hakukosea, ni hesabu zile zile zilizotoka kwenye Agano la Kale. Ndio maana Yesu aliwaruhusu waandishi wanne waandike ili kuleta wenye wale ngapi?
Wanne.
Wanne. Ndio maana Biblia inasema, kusoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 4, anasema aliona kile kiti cha enzi kimoja na akaona wenye uhai wangapi? Wanne wamekizunguka kwenye kile kiti cha enzi. Mmoja alikuwa ni mfano wa simba, wa pili alikuwa mfano wa ndama, wa tatu alikuwa mfano wa mwanadamu, na wanne mfano wa nani? Mfano wa tai. Sasa ni hesabu ambazo ni Mungu aliziweka katika lugha za kimaumbo kuleta siri za rohoni. Sasa Marko, huyu Mathayo mtakatifu ni mfano wa mwenye uhai wa simba. Unaweza kuandika hapa, si Mathayo au simba. Hapa huyu Marko muandike huyu ndama. Umeelewa vizuri? Alafu huyu Luka weka hapa mwanadamu. Alafu huyu Yohana weka nini? Ta?
Tai.
Wenye uhai wanne walimzunguka Kristo.
Amina.
Ambao Yesu alichokifanya, ndio maana aliwaambia Waebrania, sikuja kuitangua Torati, bali alikuja kuitimia, alikuja kuyabadilisha maumbo yaende rohoni. Ndio maana aliweka waandishi wangapi? Waandishi wanne waandike maisha yake ili kuleta siri zile zile. Na ndio maana tunaendelea kuchora, tunataka kuona Kristo huyu, hili jina Kristo limetokea wapi na tafsiri zake, ili kuleta jawabu la jumla, ili ujue unapotaka kuitwa Mkristo ujue kuna jambo gani unapaswa ulifanye. Na nielewa wateule wa Mungu. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye ile jawabu la jumla kwamba Yakobo amebadilishiwa jina, sasa anaitwa nani? Anaitwa Israeli. Anaita mwaliko wa watoto 12 wanamzunguka Yakobo. Mnanielewa? Mnanipata vizuri? Sasa toa hii karatasi, leta nyingine au geuza Yesu. Sasa hapa twende taratibu, kuna siri nyingine inaachiliwa. Sasa Yakobo amebadilishwa jina, anaitwa Israeli. Anaitwa nani? Anaitwa Israeli. Sasa na Israeli tayari imefanyika kuwa taifa. Sasa hapa tunataka kuoanisha, tayari taifa limepatikana. Taifa linaitwa nini? Israeli tayari. Sasa taifa la Kiisraeli, Mungu wao ni yupi? Nani? Ni yupi? Ndio swali la kwanza. Kwa sababu ni taifa ambalo liliundwa na Mungu mwenyewe, halikuundwa kutokana na itikadi. Umeelewa vizuri? Liliundwa kwa ufunuo wa Mungu mwenyewe. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo Mungu wa Kiebrania. Sasa unarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha nini? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hebu tusomee hapa. Mwanzo 1, 1, 2 na 3. Hebu tusomee.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hapo hapo Biblia inasema roho ya Mungu. Sasa niliwaambia juzi, sawa, katika ule ujumbe niliwaambia hivi, kwenye Biblia ya Kiebrania inaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Umeelewa vizuri? Na giza lilikuwa limetanda juu ya vilindi vya maji. Biblia ya Kiebrania inasema pale roho ya Mungu. Biblia ya Kiebrania inasema Elohim. Elo nani? Twende taratibu kabisa. Anaitwa nani? Elohim. Sasa Elohim ni Mungu wa Kiebrania. Huyu anaitwa ni Mungu Roho. Mungu nani? Mungu Roho wa Kiebrania. Mungu nani? Mungu Roho wa Kiebrania. Kwa hiyo sasa Mungu Roho wa Kiebrania ndiye Mungu wa taifa la Kiebrania. Shika hiyo. Mungu Roho wa Kiebrania ndiye Mungu wa taifa wa Kiebrania. Ndio maana Mungu anasema Israeli ni nchi yangu. Mnanipata vizuri? Kati ya mataifa yote ya ulimwengu, Israeli ni taifa la Bwana, kwa sababu ndio linatangaza uwepo wa Mungu duniani, uwepo wa ufalme wa Mungu duniani. Ndio maana hakuna namna yoyote dunia, Umoja wa Mataifa na mataifa ya ulimwengu hawawezi kuifuta Israeli. Na nielewa vizuri. Israeli wametoka Misri. Walipotoka Misri wakaenda nchi ya Kanaani. Wakakaa pale wakapewa sheria. Wakashindwa kutekeleza sheria.
Mungu akawapiga. Alipowapiga, taifa lile lilivunjwa mara mbili, kukawa na taifa la Yuda na taifa la Israeli. Yuda kulikuwa na makabila mawili ya Yuda na Benjamin, walitengeneza taifa moja ambao walikuwa upande wa kusini wa Israeli ya sasa. Alafu yale makabila 10 yakakaa upande wa kaskazini, yakatengeneza ufalme unaoitwa Israeli. Kukawa na mataifa mangapi? Mawili. Baadaye Mungu akayafukuza yale mataifa yote mawili. Yuda na Benjamin walienda utumwani Babeli, ambao ni Iraki ya sasa. Na nielewa vizuri hapo. Alafu Israeli yale makabila 10 yakaenda Ashuru. Mnalipata vizuri hapo? Mnalipata vizuri hapo? Mungu akawafukuza yale mataifa, lakini alitabiri kwamba baada ya miaka 70 Israeli itarudi nchini mwao, na hakika walirudi baada ya Koreshi mfalme wa Uajemi alipoinuka baada ya ile miaka 70. Koreshi akajenga ile hekalu na Israeli wakarudi wapi? Wakarudi ndani ya taifa lao. Baada ya hapo Yesu akatokea. Sawa, katika karne ya kwanza alipotokea Kristo, wakamkataa Yesu. Walipomkataa Yesu, Mungu ikabidi awafukuze tena ndani ya taifa lile. Wakafukuzwa mwaka wa 70. Mwaka wa 70 baada ya Kristo. Ulipofika mwaka wa 135, dola ya Kirumi ikaenda ikawafukuza Waebrania wote ndani ya taifa lao, hakusalia hata mmoja. Wakatapakaa dunia nzima, sawa sawa na unabii wa Musa, sawa sawa na unabii wa manabii wengine ambao walitabiri kwamba mkikataa ile neema ya Mungu itakayokuja au mkiziacha sabato za Mungu, nchi itafanya nini? Nchi itawatapika. Hakika Waebrania wakafukuzwa toka mwaka wa 70 na mwaka wa 135 walitapakaa dunia nzima. Maelezo vizuri. Wakati ulimwengu kuanzia karne ya 9 baada ya Kristo, ulimwengu ulianza kujitengeneza kuwa ulimwengu wa kisasa. Maelezo vizuri. Mataifa ya kisasa leo tulioyaona ya Tanzania, mataifa ya Urusi, mataifa ya Uingereza, Ujerumani, yote yalianza kuanzia karne ya 9. Ndio hasa mtazamo mpya wa mataifa ya kisasa ili kuelekea kwenye siku za mwisho ulianza kutokea duniani. Mnaelewa vizuri? Wakati huo Israel wako Ulaya, Israel wako Ulaya kaskazini, wako Ulaya magharibi, wako Marekani, wako Afrika na maeneo mengine ya Asia. Hawakuwa ndani ya taifa lao. Taifa lao likamilikiwa, likatekwa, likachukuliwa, hali yao ile mali zao zikachukuliwa na vipande chao cha ardhi kikachukuliwa na mataifa mengine. Lakini mwaka 1946 kama Mungu alivyosema kwa manabii kwamba katika siku za mwisho nitalirejesha taifa tena kuwa taifa moja. Leo Israeli iwe pale. Mwaka 1946 Israeli imerudi nchini mwao. Na nipate vizuri hapo. Mwaka 1948 Umoja wa Mataifa ukaitambua Israeli kwamba ni taifa. Na leo vizuri wateule. Nataka niwaonyeshe kwamba hili ni taifa la Mungu. Ndio maana hakuna namna yoyote dunia inaweza kulifuta taifa la Israeli. Huwezi kulifuta. Kwa sababu limewekwa pale, ni mchoro wa uwepo wa Mungu, ni mchoro wa kifalme. Na nipata vizuri wateule. Ndio maana nataka niwaonyeshe hapa pasipo shaka yoyote, hili ni taifa la Mungu na mchoro huu ulichorwa kumweleza Kristo. Na nipata wateule? Mnanipata vizuri? Twende taratibu, mtaweza kuelewa. Kwa sasa Yakobo anabadilishwa jina, anapewa jina lililotambulisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Mnaelewa vizuri? Sasa Yakobo alipobadilishwa jina akaitwa Israeli. Akawa sasa ni Israeli, yani Yakobo pamoja na watoto wake. Shika hiyo. Yakobo pamoja na nani? Na watoto wake. Wateule mnanipata? Sasa fungua kitabu chako. Fungua Mwanzo sura ya 33. Sasa hapa kuna pointi nilikuwa najaribu kuielezea. Huyu Mungu wa taifa ya Kiebrania ni Elohim. Elohim. Huyu ndiye Mungu wa Kiebrania. Huyu ni Mungu Roho. Mungu nani? Ni Mungu Roho wa Kiebrania. Ni Mungu wao. Walimwita jina kwa lugha ya Kiebrania, anaitwa Elohim. Ndio maana nikasema kwenye kitabu cha Biblia ya Kiebrania, hapo mwanzo Mungu wao Yahweh, unaweza kusema hapo mwanzo Elohim. Elohim ni Mungu wa Kiebrania. Huyu ni Mungu Roho. Mungu nini? Sasa ukimchukua Elohim, Elo nani? Elohim. Chini hapa weka Israel. Israel. Mnanielewa vizuri? Ni Mungu pamoja na watu wa, kama akiwa kama Mungu mfalme.
Nanipata wateule? Ukichukua Elohim unamweka juu, chini weka pale Israel, na ile Israel weka mraba, sawa? Na ule mraba weka ile 12 itakayotoka, sawa? Kutengeneza ile pande ngapi? Pande nne, ambao marefu na mapana yote ni sawa. Kwa utapata jawabu la jumla kwamba ni Elohim pamoja na Israel. Na Israel ni taifa lenye makabila mangapi? 12. Ni Mungu aliye mfalme pamoja na watu wake. Ndio maana Israel ile pale huwezi kuiondoa kwenye ramani ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu ni mchoro. Yesu alitengeneza mchoro wa kiteule kuonyesha taifa na kuonyesha ufalme wa Yesu. Na nipata uzuri wateule. Sasa fungua Mwanzo sura ya 33. Yakobo alilifunua jambo hili kama nabii. Mungu alipolifunua kwake, Yakobo alionyesha jambo hili kwa usahihi kabisa. Fungua Mwanzo sura ya 32, 33 mstari wa 18 mpaka wa 20.
Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani. Alipokuja kutoka Padan Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji. Akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu kwa vipande 100 vya fedha. Akajenga huko madhabahu akaiita El Elohi Israel.
Sikia hapo wasomaji wa Biblia. Yakobo akanunua eneo, sawa eh? Aliponunua eneo akajenga madhabahu. Na alipojenga ile madhabahu akaita jina. Akaita nini? Jina. Eli, yani Eli ni E L, sawa eh? Eli Eloi Israel. Hiyo hebu acha hiyo, acha. Akaita nini?
El
Eli Eloi Israel. Mwanzo sura ya 33 mstari wa 18 mpaka ngapi? Wa 20. Sasa nini tafsiri? Ukisoma hapa inaonyesha tafsiri ya Eli Eloi Israel. Maana yake ni Mungu, Mungu wa Israel. Mnanipata wateule? Mungu, Mungu wa Israel. Umepata hiyo? Yaani ukisoma hapo Yakobo akaita ile madhabahu, akaita nini? Ile madhabahu aliita hivi ni Eli hivi, weka dash Eloi nani? Israel. Sasa Kiebrania Eli maana yake ni Mungu. Nani? Nalipata vizuri? Mungu huyu ni nani? Ni Roho. Elohim ni nani? Ni Roho. Mungu wa Kiebrania, Mungu wa taifa la Kiisraeli. Nalipata vizuri? Unaona sasa tafsiri ya Israeli na watoto 12 wa Yakobo. Mnanipata wateule? Halijapita hapo, halijakaa sawa. Fungua moyo wako usikilize siri hii, sawa? Sikiliza vizuri sana. Tunachora mchoro wa jina Kristo likotokea. Lilichora kutoka kwenye Agano la Kale. Ndio maana nikamwambia Yakobo akabadilishwa jina, akaitwa nani? Israel. Akawa na watoto 12. Alikuwa na wake wangapi? Wanne. Wakaleta ile namba ya mraba, sawa eh? Na nikawaambia ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4, wanaonekana wenye uhai wangapi? Wanne. Wa kwanza alikuwa mfano wa simba, wa pili mfano wa ndama, wa tatu mfano wa mwanadamu, na wa nne mfano nini? Mfano wa tai. Na leo vizuri, Yesu anakuja duniani, anazungukwa na watu wangapi? Wanne. Wanaandika maisha yake. Mathayo mtakatifu, Marko mtakatifu, Luka mtakatifu na Yohana nani? Sasa Mathayo hawezi kuwa mtakatifu isipokuwa yule aliyemzunguka aliye mtakatifu. Unaelewa vizuri kwamba Yesu ndiye aliyekuwa mtakatifu. Kwa hiyo wakapewa kile cheo cha utakatifu. Kwa njia nini? Kwa sababu waliandika maisha ya Kristo. Na hata wale wenye uhai wanne kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 au kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza, aliona wenye uhai wangapi? Sasa mwenye uhai wa kwanza alikuwa simba. Sasa wale hawawezi kuwa wenye uhai isipokuwa yule aliyekaa kwenye kile kiti cha enzi anawapa uhai. Naipata vizuri? Kwa Mathayo alipewa utakatifu kwa sababu alikuwa amemzunguka mmoja, Yesu Kristo aliye mtakatifu.
Ndio maana vitabu pekee kwenye Biblia vinaitwa mtakatifu ni vitabu vinne tu. Kwa nini? Kwa sababu vilimzunguka mwenye nani? Mwenye huyo uhai, huyo chanzo cha uhai wa kila mtu, chanzo cha mambo yote duniani. Huyo, umeelewa vizuri hapo? Huyo aliyemzunguka ndio anaitwa mtakatifu. Kwa hiyo wenye uhai wanne wanaitwa wenye uhai kwa sababu yuko mwenye uhai amewapa uhai, aliye chanzo cha uhai. Hawa wanne watakatifu wa hawa wanaitwa watakatifu. Hawawezi kuwa watakatifu kwa sababu wao ni wanadamu kama wanadamu wengine, lakini walipata hadhi ya kuitwa watakatifu kwa sababu walipokea utakatifu kutoka kwa mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Nalipata vizuri hapo? Sasa nikamwambia taifa la Kiisraeli, Yakobo alibadilishiwa jina kutoka kuitwa Yakobo akaitwa nani? Israeli. Na nikamwambia kwa Biblia ya Kiebrania kwenye kitabu cha Mwanzo, ukisoma Mwanzo 1:1 Mwanzo, sawa eh? Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Umeelewa vizuri? Giza lilikuwa limetapakaa kila mahali na maji yalikuwa yametapakaa. Alafu Biblia inasema roho ya Mungu. Sasa Biblia ya Kiebrania neno ile roho ya Mungu, umeelewa vizuri? Au Biblia ya Kiebrania inasema hapo mwanzo Mungu. Neno Mungu Kiebrania ni Elohim. Kifupi chake ni Eloi. Eloi. Kwa Eloi na Elohim ni jambo moja. Hiki ni kifupisho. Na nipata vizuri hapo. Sasa huyo Israeli amebadilishiwa jina. Mungu wake ni nani? Ndiko pale unaipata kwenye Mwanzo sura ya 33 mstari wa 18 mpaka ngapi? Wa 20. Yakobo anaeleza kwamba Mungu wake ni nani, akajenga madhabahu akaita Eli, sawa? Eloi nani? Israeli. Maana yake kitafsiri katika Kiebrania, Eli maana yake ni Mungu, Eloi Mungu Roho. Umeelewa vizuri? Mungu Roho, Mungu wa Kiebrania. Ikatengeneza taifa, na hilo taifa maana yake lina Mungu ambaye ni Mungu Roho na watu wake ni makabila 12 ya Kiebrania. Wakatengeneza ufalme wa Mungu pamoja na watu wake. Na nipata wateule. Mungu pamoja na watu wake. Mungu pamoja na Israeli. Na Israeli ni makabila mangapi? 12. Ikawa ni Mungu pamoja na watu wake. Na nipata wateule. Mmelipata sasa? Sasa huyo Eli Eloi Israel. Eli Eloi nani? Israel. Yeye ni Mungu Roho. Yeye ni nani? Ni Mungu Roho. Sasa kama ni Mungu Roho, ni lazima huyu Mungu awe na anwani inayowakilisha uwepo wake. Awe na nini? Awe na nini? Anwani ya uwakilisho wa uwepo wake. Mnalipata vizuri wateule? Sasa tunataka kuona kitu hapa ili ulipate vizuri sana, sawa eh? Mungu kwenye taifa la Kiebrania pale mwanzo, wakati amewatoa Waisraeli Misri, Mungu aliye Roho alikuwa akitembea kwa nguzo ya moto juu ya Waebrania. Nalipata vizuri hapo? Na Waebrania waliwekwa hivi na Musa. Musa aliwapanga Waebrania hivi. Na hii utaipata kwenye kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Mungu alimwambia Musa wapange Waebrania katika pande kubwa nne. Kwa sababu Musa alitengeneza ile hema la jangwani, unaweza kuweka ule mraba, sawa eh? Akamwambia Musa, Mungu akamwambia Musa, weka makabila matatu upande wa mashariki, weka makabila matatu upande wa kusini, na weka makabila matatu upande wa nini? Wa kaskazini, na weka makabila matatu upande wa magharibi. Huku alikuwa Yuda, nani? Isakari, na Zabuloni. Yalikaa makabila matatu upande huu. Hapa kusini alikaa Reubeni, akakaa Simeoni na Gadi. Yakaa makabila mangapi? Matatu. Twende taratibu, mtaelewa pointi hiyo. Hapa upande wa magharibi yalikaa makabila matatu. Alikaa Ephraim, nani huyu? Ephraim, Manase na Benjamin. Na hapa alikaa Dani, Naftali na Asher.
Kwa kukawa na makabila 12 yaliyopangwa pale jangwani, Musa akiwapanga Waebrania. Mnanipata vizuri hapo? Sasa Mungu alipopanga Waebrania katika safu hizi, akamwambia Musa, upande wa mashariki, mkuu wa marago ya mashariki, yaani mkuu wa kambi hii alikuwa ni Yuda. Mnanipata vizuri? Na mkuu wa kambi ya kusini, Biblia inaita Beramu. Sawa, Beramu ni kambi. Huyu alikuwa ni Reuben. Na upande wa magharibi mkuu alikuwa nani? Efraim. Na upande wa kaskazini mkuu alikuwa nani? Dani. Mnanipata vizuri hapo? Sasa unapata hesabu hizi, angalieni hapa. Hapo utapata jawabu hili, utapata hivi: Yuda namba 1, 2 ni nani? Reuben. 3 Efraim. 4 ni nani? Dani. Kwa hiyo utapata namba ngapi? 4. Alafu Yuda alikuwa na makabila mangapi? Mawili akiongoza. Weka hapa 2. Reuben alikuwa na makabila mangapi? Mawili. Efraim alikuwa na makabila mangapi? Mawili. Na Dani alikuwa na makabila mangapi? Mawili. 2 mara 2 au 2 jumlisha 2 ni 4. Jumlisha 2 6. Jumlisha 2 ngapi? Chukua 4 jumlisha 8 unapata ngapi? 12. Unanipata vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo 4 ni lazima ilete jawabu la 8, sawa? Yaani 4 mwisho wa siku ilete jawabu moja la namba ngapi? 12. Tangazo la uwepo wa Mungu pamoja na watu wake. Unanielewa tena? Sasa Mungu wa Kiebrania, yeye ni Mungu roho. Mungu nini? Mungu roho. Mungu nini? Mungu roho. Sasa huyu Mungu roho wakati anatembea na Waebrania alikuwa juu ya nguzo ya moto. Mchana alikuwa nguzo ya moto, amini usiku nguzo ya moto, mchana ilikuwa ni wingu. Kwa nini Mungu hakuweza kukaa katikati ya Waebrania? Kwa sababu dhambi ilitenganisha kati ya Mungu na watu wake. Dhambi ilitenganisha kati ya Mungu na watu wake. Nilisema hivi, Adamu pale mwanzo, Adamu kabla hajatenda dhambi, Adamu na Mungu walikuwa na ushirika. Mungu alikuwa ni Mungu, Adamu alikuwa nani? Alikuwa mwana wa Mungu pale mwanzo. Na ndio maana nikamwambia huwezi kusoma kwenye Biblia yoyote inaweza kukuonyesha pale mwanzo Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Huwezi kupata andiko hilo. Unaelewa vizuri? Biblia inasema pale mwanzo mwana wa Mungu alikuwa Adamu. Mwana wa Mungu alikuwa Adamu. Na Biblia inasema hivyo pasipo shaka yoyote. Adamu ndiye alikuwa mwana wa Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu Roho, Elohim. Mungu nini? Mungu Roho, Mungu wa Waebrania. Akawa anatembea kwa nguzo ya moto wakati wa Waebrania. Kwa nini? Alikuwa anaonyesha kwamba kulikuwa na tukio la dhambi. Na ndio maana Mungu alimtuma Musa kuandika sheria. Na Mungu alikuwa anaonyesha kwamba kwa njia ya maumbo hakuna mtu atapata wokovu. Kwa nini? Dhambi ilishamiliki mwili. Ndio maana Waebrania walishindwa kutekeleza Torati. Ilimbidi Mungu lazima aje avae mwili kwa mfano wa mwana wa Adamu. Ilimbidi Yesu avae mwili. Mungu ni roho. Mungu sio umbile la kibinadamu. Alivaa ili alete dhabihu ya msamaha wa dhambi, ili atengue uadui uliopo kati ya mtu na Mungu. Na ndio maana kwenye Agano la Kale unamwona Mungu alitembea na nguzo ya moto, hakuweza kukaa katikati ya Waebrania. Na uthibitisho kibiblia, Waebrania kila kosa waliowahi kufanya wakati Mungu anatembea nao aliwaadhibu. Kwa nini? Ulikuwa ni uadui kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu wa taifa amekuwa uadui na watu wake. Kwa nini? Wametenda nini? Dhambi. Waebrania walipofanya jambo lile, kwa sababu Mungu aliniambia Waebrania ni wakati nawakusanya kuwa taifa, nilikuwa naonyesha kosa la Adamu, na kwa njia ya matendo ya sheria hakuna mtu anaweza kupata wokovu. Na ndio maana Mungu akalithibitisha kwa Waebrania. Waebrania walishindwa kutekeleza Torati, wakafukuzwa ndani ya taifa lao. Mara ya kwanza wakafukuzwa kwenye ule kwenda Babeli na Ashuru. Mara ya pili wamefukuzwa mwaka wa 70 baada ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anachora hakuna mwanadamu anaweza kupata wokovu kwa njia ya matendo ya sheria. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaonyesha, Mungu wa taifa akawaghadhibikia watu wake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya uadui kati ya Mungu na nani? Mungu na watu. Ndipo sasa Yesu Mungu Roho ilibidi achukue mwili ili arejeshe nafasi ya Adamu, airejeshe Adamu mahali pake, Ili Adamu arudi mahali pake, wateule warudi mahali pake, ili Mungu awe katikati ya watu wake. Ndiko Yesu anavaa mwili. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo, rejea hapo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hebu tusomee hapo. Ndio.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Amina.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Amina. Amina.
Roho ya Mungu ikatulia.
Ikatulia. Huyo Mungu anayetajwa Elohim ni roho, ikatulia. Mungu Elohim, Mungu wa Kiebrania ni Mungu roho. Sasa kuna anguko limetokea. Mungu wa taifa anataka warejeshe watu wake kwenye ardhi yao, anataka warejeshe watu wake kwenye ufalme wao. Ilimbidi Mungu avae mwili. Ndiko sasa unalipata. Rejea kwenye Mwanzo 1:1, 2 na 3, iunganishe na Yohana Mtakatifu 1:1. Unganisha hapo. Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Unanielewa vizuri hapo? Sasa hapa nataka kuonyesha kati ya Eloi Israel, sawa, na hiki ambacho nataka kukiachilia hapa. Mungu alinifundisha, umeona naenda kwa kusoma, alinielekeza andika hivi, andika hivi. Ni masomo ambayo hayatokani na theology, ni ufunuo wa Bwana. Umeelewa vizuri hapo? Sasa angalia hapa, ukichukua Yohana Mtakatifu 1:1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Sasa Mungu neno na Mungu roho ni kitu kimoja. Neno ni wazo la Mungu. Mnanielewa vizuri hapo? Neno ni wazo ambao Mungu huwa anawaza mwisho tangu wapi? Mwanzo. Alafu akishawaza mwisho tangu mwanzo, anapotokea anakwenda kwenye ramani ya nini? Ya wazo lake. Hawezi kutoka kushoto wala aende kulia, atakwenda kwenye wazo aliyolipanga kabla. Sasa ni Mungu anautambua mwisho tangu nini? Tangu mwanzo. Unanipata vizuri? Kwa hiyo neno ni wazo la Mungu. Naomba funguo nyingine. Yes, okay. Sasa neno ni wazo. Ni nini? Ni wazo. Neno ni wazo. Ndio maana ukisoma Biblia ni wazo la Mungu la wokovu wa mwanadamu. Na huyu Mungu hawezi kutoka nje ya wazo la. Ndio maana leo dunia wanajaribu kuleta theology, Ibilisi anajaribu kuleta mafundisho nje ya Biblia, wanajaribu kuleta leta na mpaka kuileta Biblia nyingine. Umeelewa vizuri? Hawawezi, kwa sababu mwisho wa siku wanajithibitisha wenyewe kwamba ni watu wa jehanamu. Mungu hatoki kwenye wazo lake. Hata kama dunia hii mtageuka, Mungu huwa anabaki kwenye formula yake. Ni Mungu anaujua mwisho tangu mwanzo, hawezi kubadilika. Akisema mwanzo anausema mwisho, na akisema mwisho anausema wapi? Hawezi kubadilika. Sema neno ni wazo la Mungu. Neno na roho ni kitu kimoja. Roho ni uhai wa Mungu. Neno ni wazo la Mungu. Sasa nikuulize wewe mwanadamu, John John. Huyu anaitwa John. Roho yake na wazo lake unaweza kulitenganisha hapa? Tumtenge wa John na wazo lake na roho yake tuone. Mungu ni roho. Mungu ana mawazo. Mungu ana wazo. Anaweza kujua mwisho tangu mwanzo, hawezi kubadilika. Sasa neno ni roho, neno ni wazo la Mungu. Kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani, neno wazo ni logos. Ni nini? Logos. Logos. Logos ni wazo la Mungu lisilobadilika. Yaani huwezi leo Mungu akatabiri mambo alafu kesho akasema hapana, nabadilisha, huyu atakuwa feki. Mungu anajiondoa kwenye nafasi yake kujua mwisho tangu mwanzo. Mungu ni logos, ni wazo. Sasa chukua hivi, ukichukua Elohim, Elohim, weka dash, weka nini? Logos, utapata Elohim Logos au utapata Eloi Logos. Na nipata nzuri, utapata Eloi Logos. Yani Eloi ni roho na wazo lake asiyebadilika.
Ndiko pale Biblia inasema, umeelewa vizuri? Neno akafanyika mwili. Neno ni wazo. Mwili, Biblia inaposema mwili, sawa? Mwili wa Yesu ni mwaliko wa wateule. Tunarudi sasa pale. Huyo neno akafanyika nini? Mwili. Mwili huu una tafsiri kubwa nne. Mwili huu wa kwanza ulitolewa ili wewe urudi mahali pako, ni mwaliko. Sawa? Kwa hiyo ya kwanza ni mwaliko, pili usamehe dhambi, tatu upewe uzima, nne upewe nini? Mamlaka. Alafu Mungu alipomaliza kazi yake ya ukombozi, Yesu akarudi kuwa nani? Eloi, Yesu Kristo. Hapa ndiko wengi wanachanganya ulimwengu. Yesu akarudi kuwa Eloi, Mungu pamoja na watu wake, Mungu aliye Roho, akiliachia neno lake, wazo lake, na hilo wazo ndio mkusanyo wa wateule kuunda huo mwili ili yeye nani au kichwa cha huo mwili. Leo wanasema kwako miungu watatu. Biblia inasema hivyo, huwezi kulipata mahali kokote ukathibitisha. Ndio maana nikasema manabii wote wote wanathibitisha walimuona nani? Mmoja. Yohana anakwambia aliona kiti cha enzi kimoja, Yohana sura Ufunuo sura ya 4. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 26 anasema aliona nini? Mmoja. Huwezi kuwa na watatu. Huyu ni Eloi Israel, huyu ni Eloi Logosi, Kristo pamoja na watu wake, Mungu pamoja na watu wake. Mnaipata wateule wa Mungu? Twende taratibu. Umeipata hiyo Eloi Logos, Eloi neno. Kwa lugha nyingine unaweza kusema ni Eloi nini? Eloi neno. Sasa wengi wanashindwa kuelewa hili neno. Neno la Mungu ni sehemu ya mteule. Yaani Mungu alikuwa ni Mungu Roho. Adamu akawa hapa kwa niaba nani? Mungu akachukua wazo lake akampa nani? Adamu. Akamwambia utakula matunda yote, lakini tunda la uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiguse. Umeelewa? Adamu akavunja sheria, lile wazo la Mungu likamhukumu nani? Adamu. Sasa Mungu, kipande cha pili cha mwanadamu kimepotea. Mnanipata vizuri hapo? Inabidi Mungu alete wazo hili kwa njia ya maumbo ili apate kumrejesha nani? Adamu kwenye eneo lake. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Kama nataka kuwathibitishia kibiblia. Huyu ndio maana anaitwa Eloi. Ni Yesu Kristo. Ni Mungu Roho. Mungu nini? Mungu Roho. Mungu wa Kiebrania. Ni Mungu Roho. Yesu Kristo. Mnanipata wateule? Kwa Yesu Eloi Israel au Eloi nani? Eloi Logos au Eloi nani? Neno. Huyo hapo akafanyika mwili. Fungua Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Hebu tusomee hapo.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Sikia hiyo. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa nani? Mungu. Alafu huyo Mungu akafanyika mwili akakaa kwetu, kuondoa uadui kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Ndiko pale Yesu wanamfuata, wanamuuliza, tuonyeshe Baba yatutosha. Akamwambia, aliyeniona mimi amemuona Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Walimuona wapi? Mungu ni roho, lazima achukue mwili aonekane. Akiwa katika roho huwezi kumuona, huwezi kumpata. Yesu anaulizwa maswali akiwaambia, hamrejei maandiko, hamsomi Biblia, hamkusoma jumbe za manabii kwamba nini kitatokea duniani. Mungu alileta kitu kinaitwa Kristo. Kristo ni wazo la Mungu, ni siri za Mungu zinazowakusanya wateule warudi kwenye nafasi yao, ili Yesu abaki kuwa Yesu. Kristo ni mwili wake wateule wote. Mnanipata wateule? Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake. Huyu ni Elo Israel, Eloi Logos. Eloi nani? Neno, wazo la Mungu. Mungu asiyebadilika. Fungua Kolosai. Kolosai sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3. Hebu tusomee hapo.
Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Amina. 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 Kristo, umepata hiyo? Kwa nini Kristo ni siri za Mungu, ni wazo la Mungu, Mungu asiyebadilika. Unanipata wateule? Ni Mungu asiyebadilika. Akisema kesho nitafanya 1 2 3, hawezi kubadilika. Akisema ulimwengu katika siku za mwisho utafanana na Sodoma na Gomora, leo mmeona. Hiyo ni Luka 17 mstari wa 30 na kuendelea. Alisema litatokea, leo inatokea kama alivyosema, haiwezi kubadilika. Ni Mungu anayejua mwisho. Yeye ndio unaweza kusema yeye ndio sosa, yeye ndio chanzo, yeye ndio kila kitu. Weza cha shetani, weza cha Mungu, vyote vyote vimetoka wapi? Kwake. Akisema kutakuwa, itakuwa. Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake, chanzo cha mambo yote. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hakuna Mungu mwingine, ni yeye peke yake. Na uthibitisho, fungua Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8, hebu tusome hapo.
Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja.
mwanzo na mwisho, asema Bwana aliyeko na aliyekuwako na atakaye.
Yesu anamwambia Yohana, mimi unionaye hapa ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nilioko sasa, niliwahi kuwako na ndiye nitakaye kuja. Mnanipata vizuri hapo?
Amen.
Anamwambia sawa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo alafu mwisho. Nikianzisha namaliza, nikisema hapana hakuna kutekeleza. Niliye mwanzo na nini mwisho, niliyoko sasa, niliyowahi kuwako na nitakaye kuja. Mungu Mwenyezi. Yohana anaambiwa maneno haya na Yesu Kristo. Mnanipata wateule wa Mungu? Mnanipata vizuri? Fungua ile Ufunuo 1:17.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Amina.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Amina. Usiogope, mimi ni wa kwanza, mimi wa mwisho, hata milele. Hapo natosha. Yesu, Yohana alipomwona Yesu amejifunua katika mwili wa roho, alipojitokeza kwake, Yohana akapoteza maisha yake. Sasa maandiko yanasema ukisoma Biblia hapo sawa, akapatwa na nini? Rudia hapo.
Alikuwa kama mtu aliyekufa.
Aliyekufa.
Ndiyo.
Sio kama aliyekufa, alikufa. Umeelewa vizuri hapo? Yesu akanyosha mkono. Mungu anaweza kufufua kilichokufa. Akagusa hivi, afu akaamka. Akamwambia mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Akianzisha anamaliza. Na akisema hapana hakuna kuwani wa kusema ndio. Yesu alikuwa anarejea maandiko ya Biblia. Funguo kitabu cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 6, hebu tusomee hapo.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi, asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza, mimi wa mwisho. Sasa chukua hiyo, chukua Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 6, irejee kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17. Utaona aliyesema agano la kale ndio huyu ambaye amesema agano jipya, Yesu Kristo. Anawaambia mimi ndio wa kwanza na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Akianzisha anamaliza. Akisema hapana, hakuna kusema ndio. Huyu ni Yesu, Mungu Roho, Mungu wa Kiebrania, Eloi wa Kiebrania, Elohim wa Kiebrania. Na nipata wateule. Twende vizuri hapo. Sitaenda sana. Niliwaambia tutakwenda kutokana na muda, sawa eh? Huduma yetu saa 12 inaisha. Umeelewa vizuri hapo? Huyu ni Eloi Israel. Eloi nani? Logos. Eloi nani? Neno. Yesu. Mungu Roho. Mnaelewa vizuri hapo? Sasa nataka niwaonyeshe jambo moja wakati tunaendelea kumaliza. Yesu alichora siri kati ya roho na neno. Kati ya roho na nini? Na neno. Nimekuambia neno ni wazo la Mungu. Roho ni nini? Ni uhai wa nani? Wa Mungu. Mungu alionyesha jambo hili. Fungua Biblia yako. Fungua Mwanzo sura ya 14. Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Hebu tusomee hapo.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na nini?
Na divai.
Akampa nani? Akampa Ibrahim. Mkate na nini?
Na divai.
Unaelewa hiyo kitu? Melkizedeki mfalme wa Salemu. Wasomaji wa historia, hakuna kwenye rekodi yoyote ya dunia wanayo kwamba kulikuwahi kutokea mfalme Melkizedeki duniani. Hakuna rekodi hii kwenye Biblia peke yake. Hakuna huyo mfalme aliwahi kutokea. Huyu ni Yesu aliyechukua mwili akamtokea Ibrahim. Na nipata vizuri hapo?
Amen.
Melkizedeki mfalme akamtokea Ibrahim, alafu akampa mkate, alafu akampa nini? Vitu vingapi hivyo? Fungua Mathayo mtakatifu sura ya 26 mstari wa 26 na mstari wa 20 mpaka mstari wa 28. Hebu tusomee hapo. Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 28.
Nao walipokuwa wakila,
Nao walipokuwa wakila,
Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Yesu akatoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Sasa sikiliza hii, shika hapo. Biblia huwa tunaiunganisha ili ilete jawabu. Biblia haitaki mawazo ya mtu. Sasa anasema, akasema twaeni, huu ni mwili wa nini? Sasa ule mkate sio mwili wa Yesu, ulifanyika kuwa mfano. Na ni Yesu yule hapo.
Amen.
Ndio maana leo yako makanisa wanachukua ule mkate wanasema huu ni mwili wa Yesu. Ni kukosa ufunuo. Yesu alikuwa anatumia lugha ya maumbo kuonyesha siri za roho. Akachukua mkate, akaumega, akamwambia twaeni, huu ni mwili wa. Sasa tumewaambia Mungu roho wa Kiebrania. Sawa, Mwanzo 1:1, 2 na 3. Mungu roho wa Kiebrania. Yohana Mtakatifu 1:1, neno alikuwa nani? Mungu. Yohana Mtakatifu 1:14, neno akafanyika nini? Mwili, na hiyo mwili ndio hilo neno Yesu kwa ajili ya wateule. Huyo hapo Yesu alirejea jambo hilo. Yesu akafanya vile vile, akachukua mkate akaumega. Endelea. Alafu akatoa nini?
Akawapa akisema, nyweni. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
Amina. Akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Endelea.
kwa maana hii ndiyo damu yangu.
Kwa maana hapo hapo leo kuna watu wanabadilisha, wanachukua sufu nini juisi, wanasema damu ya Yesu. Ni kukosa maarifa ya ufunuo. Yesu alichukua divai kwa mfano. Damu ya Yesu ni roho yake. Ndio maana Yesu Mwanzo 14, 18 na 20, Melkizedeki akachukua mkate, ni wazo la Mungu, akachukua divai, ni roho ya, akampa Ibrahim. Yesu akatokea akafanya nini? Akachukua mkate akawapa mitume, akachukua divai akawapa nani? Kueleza Mungu ni roho na neno. Roho na neno ni moja. Neno ni uwakilishi wa bibi harusi, neno ni uwakilishi wa wateule, ili kutimiza Mungu pamoja na watu wake.
Nalipata teule kutimiza Mungu pamoja nini na watu wake, Yesu Kristo. Ndio maana jina inaitwa Yesu Kristo. Yesu maana yake ni Mungu Roho. Kristo maana yake ni wazo la Mungu linaowakusanya wateule wote kutengeneza mwili wa Mungu ili Mungu awe pamoja na watu wake. Ni Yesu yule yule. Ni anwani kuu ya ufalme. Ni anwani kuu ya ufalme wa Mungu. Mungu pamoja na watu wake. Mungu pamoja na watu wake katika ufalme wake. Mungu pamoja na raia wake katika ufalme. Ni Mungu yule anasema malaika. Huyu ni Yesu tunayezungumza habari zake. Ndio maana Paulo aliwaambia Waebrania, akaambia huyo Melkizedeki mnaomuona. Fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hebu tusomee. Sikieni haya maneno mazuri sana. Ehe.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu. Kumbuka hapo tumemuona kwenye Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka wa 20. Anafanya tukio moja, anachukua divai, anachukua mkate na divai anampa nani? Anampa Ibrahim. Tukamwona kwenye Mathayo 26 mstari wa 20 ngapi? 6 mpaka wa 28, Yesu akiwarejesha watu kwamba yule Melkizedeki mfalme mkuu aliyeshuka kuhani mkuu kwa Ibrahim ni mimi nimeshuka. Akafanya tukio lile lile. Waebrania hawakumuelewa Yesu. Leo maanguko yametokea duniani, wanasema iko miungu ya tatu, miungu mitatu mbinguni ikae kikao kimoja kishauriane ndio watoe jawabu. Mungu ni mmoja, Yesu Kristo, Mungu pamoja na watu wake. Mungu Roho na Mungu Wazo, Mungu Logos, Eloi Logos. Eloi wote, Eloi Logos ni Mungu wa Kiebrania. Sasa Paulo anatoa siri. Endelea hapo.
kuhani wa Mungu aliye juu,
Hii ni Waebrania 7:1 mpaka 4.
alikutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Alikutana na Ibrahim akambariki. Amina.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme
Mfalme wa haki, mfalme wa Salemu, mfalme wa amani.
hana baba, hana mama, hana wazazi,
Hana baba, hana mama, hana wazazi. Leo iweje Yesu mwambie ana baba yake mbinguni? Biblia hiyo hapo, sio mimi. Paulo anawaambia hana baba, hana mama. Endelea,
hana mwanzo wa siku zake
Hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake.
wala mwisho, bali amefananishwa na mwana wa huyu.
Amefananishwa na mwana wa Mungu. Kwa nini? Pale mwanzo Adamu alikuwa mwana wa Mungu, ilimbidi Mungu avae mwili arudi kwenye formula ya anguko. Ndio maana Yesu akaitwa mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahim, mwana wa Mungu na mwana nini? Wa Adamu. Majina mangapi? Yote haya majina manne ilitaja mambo manne ya Adamu aliyopoteza. Mwana wa Adamu manake alipoteza ufunuo wa Mungu. Mwana wa Ibrahim, mwanadamu alipoteza uzima wa Mungu. Mwana wa Mungu alipoteza nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu. Na nne, mwana wa Daudi alipoteza mamlaka. Yesu alipomaliza huduma hizo, Yesu akarudi kwenye kiti chake cha enzi. Ni Mungu Roho Elohim, Mungu wa Kiebrania. Mungu wa Kiebrania, Yesu Kristo ni Mungu wa Kiebrania ambaye ni Mungu asiyebadilika. Mungu abariki. Tutaendelea huu ujumbe, bado ni mrefu. Tutaona huko mbele mpaka tutakapoleta kwenye Agano Jipya. Sawa eh? Mtaona hizi siri zikivunjwa vunjwa. Mtaona jawabu la jumla Mungu akichora michoro yake ya siri. Endelea vizuri. Kwa tunaishia hapa na mimi naweka alama. Huyu ni Eloi Israel. Eloi nani? Israel. Yesu Kristo. Mungu wa Kiebrania. Mungu wa Waebrania. Leo watu wa mataifa wametengeneza miungu yao. Leo bwana, madhehebu, dini na madhehebu wanatofautiana kwa mawazo. Mungu wazo lake ni moja. Anapoleta ujumbe anawakusanya watu kwenye wazo moja ili watu wapate wokovu. Basi tusimame.